Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Utamu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara sasa umerejea. Wengi tulikuwa tunasubiria kwa hamu baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutolewa kwenye mashindano ya kombe la CHAN. Hivyo hii leo kwa mara ya kwanza inarejea ikiwa imesimama kwa wiki kadhaa kupisha mashindano ya CHAN ambayo timu ya taifa Tanzania imeshiriki. Na klabu ya Simba ndiyo ambayo pia inafungua kwa upande wao wakiwa huko ugenini mkoani Dodoma kwenye dimba la Jamhuri kupambana na wenyeji Dodoma Jiji. Ukiwa pia ni mchezo wa kwanza kwa kocha Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu huyu ambaye amejiunga na Simba takriban wiki moja iliyopita. Hebu twende tuangazie kikosi ambacho kocha Didier Gomes amekianzisha kwenye mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji. Nafasi ya ugolikipa yani namba 1 ni Beno Kakolanya. Golikipa Beno Kakolanya, nikitazama kwa mchezo huu ni mchezo wake wa tatu ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa ameendelea kumwamini kwenye mashindano ya Simba Super Cup walikuwepo, lakini pia mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara anaendelea kuaminiwa kwa upande wa golikipa Beno Kakolanya. Lakini pia kwenye mchezo wa leo namba 2 David Kameta Duchu. David Kameta Duchu takriban michezo kadhaa iliyopita ya klabu ya Simba amekuwa akicheza na akipewa nafasi. Hii leo tena kwa mara nyingine anaendelea kuaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa ili azidi kujiamini kwenye eneo hilo kwamba ana uwezo wa kuchukua nafasi mbele ya Shomari Kapombe, beki ambaye pia tumemzoea akiwa anaanza kwenye eneo hilo. Hivyo kwa siku ya leo dhidi ya Dodoma Jiji anapewa nafasi ya moja kwa moja David Kameta Duchu. Lakini pia namba 2 kwenye mchezo wa leo ni Mohamed Hussein Tshabalala, hiyo ni namba 3 kumlazi. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala ambaye pia amekuwa ni moja ya mabeki ambao wanaonyesha uwezo mkubwa kwenye eneo la beki wa kushoto pembeni. Mohamed Hussein Tshabalala ni moja ya mabeki ambao ni wasumbufu, wamejua ni jinsi gani ya kuweza kucheza kwenye eneo la pembeni. Hivyo Mohamed Hussein Tshabalala kutokana na ufundi wake, kocha Didier Gomes da Rosa anazidi kumwamini kwenye eneo hilo na kuendelea kumtupa nje Gadiel Michael Mbaga. Nambari 4 ni Joash Onyango. Umri wake ni miaka 27. Joash Onyango kutoka Kenya HN anaendelea kuwepo kwenye eneo la ulinzi la klabu ya Simba. Amekuwa ni chaguo la kwanza kwa upande wa kocha Sven van der Broek, lakini pia kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa ambaye ndio kwanza ameanza kazi ndani ya klabu ya Simba, bado anaendelea kuaminiwa Joash Onyango kwenye eneo hilo. Hivyo ni moja ya mabeki ambao wanaonyesha uwezo mkubwa. Takriban michezo kadhaa ambao pia imeweza kucheza klabu ya Simba, kwa upande wa Joash Onyango ameendeleza ule ubora wake kila siku, amekuwa hashuki, japo amekuwa anapanda zaidi, kiwango chake kinazidi kuonekana. Lakini pia namba 5 kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Dodoma Jiji, moja kwa moja anakwenda kuanza Pascal Wawa. Upande wa kocha Didier Gomes da Rosa ni kama tayari amepata combination yake kwenye eneo la ulinzi, yani beki nambari 4 na nambari 5. Tayari amekwenda kuwaamini moja kwa moja Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa.
Hii leo Pascal Wawa moja kwa moja anaingia kwenye kikosi, huku ikiwa ni mchezo wa tatu kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, na amekuwa abadilishi kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia kwenye kiungo namba 6, yani kiungo mkabaji, moja kwa moja anacheza Tadeo Lwanga. Tunafahamu ubora wa Tadeo Lwanga kwenye michezo ya hivi karibuni, amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanaonyesha utofauti na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye eneo hilo. Hivyo moja kwa moja hii leo Tadeo Lwanga anacheza namba 6, lakini pia kiungo cha juu watakuwepo wachezaji wawili, yani namba 8 pamoja na namba 10. Sasa tuanze kwenye eneo la namba 8, Larry Bwalya. Ubora wake ambao ameonyesha kwenye michezo iliyopita kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa inamtia ngumu kuweza kumhamisha kwenye eneo hilo. Hivyo moja kwa moja atacheza namba 8 Larry Bwalya, lakini pia itakuwa ni combination kali ya Wazambia wawili. Hivyo Clatous Chota Chama atacheza namba 10 kwenye mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji. Tayari kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, kama anakuja vile kiutofauti na mfumo ambao alikuwa anautumia kocha aliyepita Sven van der Broek. Kwa upande wa Van der Broek alikuwa anawatumia viungo wawili wakabaji pamoja na kiungo mmoja mshambuliaji, lakini kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na utofauti, anatumia kiungo mmoja mkabaji huku viungo wachezeshaji wakiwa wawili. Lakini pia kwa upande wa winga wa kulia atacheza Luis Miquissone. Konde Boy anazidi kuonyesha uwezo, ni moja ya mawinga ambao amekuwa ni hatari ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa ametua ndani ya klabu ya Simba na kuona ubora ambao amekuwa nao kwa upande wa Luis Miquissone. Hivyo moja kwa moja atacheza namba 7, lakini pia winga wa kushoto atakuwepo Perfect Chikwende. Mchezo wake wa kwanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mwaka 2021 ndani ya uzi wa klabu ya Simba. Perfect Chikwende kutoka huko Zimbabwe, Simba iliweza kumtazama kwenye mchezo ambao walikutana nao dhidi ya FC Platinum. Ubora wake ndio ambao uliifanya klabu ya Simba kuweza kumsainisha moja kwa moja winga huyu ambaye amekuwa ni hatari. Tayari amezidi kuonyesha yeye ni winga hatari kwenye michezo iliyopita, tumeweza kuona kwenye Simba Super Cup. Hivyo ni moja ya watu ambao wameimarisha klabu ya Simba kwenye eneo la wingi ambapo Simba ilikuwa inahitaji zaidi. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja Meddie Kagere anaaminiwa moja kwa moja na kocha Didier Gomes da Rosa. Meddie Kagere tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Yeye akiwepo uwanjani, kitu cha kwanza ambacho anakuwa anakifikiria ni jinsi gani ambavyo anaweza kuondoka na goli kwenye mchezo huo. Hivyo ndivyo alivyo kwa upande wa Meddie Kagere. Na kocha Didier Gomes da Rosa, hicho ndicho kikosi ambacho amekianzisha kuelekea mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji. Nirejee alafu pia utoe maoni yako. Beno Kakolanya nambari 1, 2 David Kameta, 3 Mohamed Hussein Tshabalala, 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 Tadeo Lwanga, 7 Luis Miquissone, 8 Larry Bwalya, nambari 9 Meddie Kagere, nambari 10 Clatous Chota Chama, 11 Perfect Chikwende. Je, kwa kikosi hiki Simba watatoboa mbele ya Dodoma Jiji kwenye mchezo wa hapo baadaye? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.